Nimekuja kumshukuru Mungu jinsi alivyonitendea miujiza makubwa mno. Hata mwanzo wala mwisho siwezi kumaliza, ila nitashuhudia machache. Namshukuru Mungu, nilisimama hapa nilishuhudia kwamba nimeshinda kesi, lakini baadaye wakaingia kati, wakaipeleka kesi Moshi. Lakini namshukuru Mungu ametia nguvu, nimeifuatilia Moshi kesi hiyo mpaka baadaye wenyewe mara 4 mara 5 hawajajitokeza, hakimu akahukumu kesi nimeshinda. Basi kwa hiyo nimesimama kumshukuru Mungu kwamba sina pesa wala nini, lakini ni Mungu kwa maombi ya madhabahu hii nimesimamiwa na malaika ananisaidia, mwanasheria mmoja ananifaulisha kesi kwa 50,000 kwa 100,000, ananipa nauli. Yaani kuna wakati mwingine nikikaa, hata mafunuo yaliyotoka hapa kwamba kuna wakati mimi nilikaa, yani nasema yeye Mungu hiki ni nini? Lakini ni Mungu mwenyewe ananishika mkono, kwa sababu jinsi nilivyozipata hizo mali sikuchukua hela ya mtu, nilifanya kwa moyo wangu na uaminifu wangu, niliwatumikia, niliwahudumia hao watu kwa upendo, lakini wakaninyanyasa.
Bwana amekutendea nini sasa?
Mungu amenitendea jinsi alivyonisimamisha mwanasheria kuishikilia hizo mali zangu zisipotee, kwa sababu mimi kwa kweli sina tamia, lakini kuanzia 2018 mpaka sasa hivi kesi inaendelea na ninashinda na ninashinda na ninashinda, wananipeleka huko wananipeleka huko wananipeleka huko, lakini Mungu anazidi kunitetea. Hivi nimeshinda, haonekani mahakamani huko, akasema hakimu akapewa Arusha, akasema hey, kesi imeisha, tumeandika barua ikamate mali, lakini huyu amesema ni mali zake. Haya, hapa sio hukumu ya mali ya makazi, iende Moshi. Wanajua mimi sasa sina uwezo wa kwenda Moshi.
Kwa hiyo umeshinda kesi.
Kwa hiyo kesi nimeshinda huko Moshi, kila ikiitwa mimi nipo, kila ikiitwa mimi nipo, wenyewe kwanza tena hawaji. Sasa hivi anatafuta mwanamke aliyefungua kwamba ndiye amenunua.
Kwa hiyo umeshinda kesi.
Nimeshinda kesi na hakimu, mimi sikuenda. Siku ya kushinda kesi akaandika kwamba mimi nimekuja mahakamani kila siku, mwenye kesi haonekani, nahitaji kupewa hukumu nani, inafutwa kwa gharama, nipewe haki zangu.
Haya.
Ameniandikia huyo hakimu, kwa sababu siku ya kwenda kuandika hayo sikupata hela.
Sasa ngoja. Kwa hiyo umeshinda kesi.
Mimi kesi nimeshinda.
Mpigie Yesu makofi. Ni Mungu wewe pekee. Ni Mungu wewe pekee. Ni Mungu wewe pekee. Wastahili utukufu. Ni Mungu wewe pekee. Ni Mungu wewe pekee. Ni Mungu wewe pekee. Wastahili utukufu. Pigeni makofi, ameshinda kesi. Kesi yoyote ambayo adui ameileta kwenye maisha yako utashinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Oliva, ni mtoto wa madhabahu hii. Namshukuru mama yangu na Bi Olivia na baba yangu kwa upendo wenu. Napenda kumshukuru Mungu, nimefanikiwa kujifungua salama na nimepakata mtoto.
Kumbe wewe ni unaitwa Oliva eh? Mwalimu Yana, si nisaidie mtoto wangu. Mbona unakuwa na wivu na wewe ushakuwa uzai tena saizi watoto? Pigia Yesu makofi kwa ajili ya Oliva. Ndio maana ulipotea. Amen. Inua mikono yako juu. Baba, nakushukuru kwa muujiza. Sante kwa zawadi ya mtoto. Sante kwa kumtetea msichana huyu. Katika jina la Yesu, mtoto wake atakuwa baraka, mtoto wake atasoma, hawatapungukiwa na fedha ya kumtunza, hata ugua na kuwatesa. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Kanisa, nyosha mkono kwa mjukuu wa Nabii Oliva. Nyosha mkono. Baba, tunasema asante kwa zawadi ya mtoto. Mlinde mtoto huyu Bwana, akawe baraka kwenye taifa hili, akawe baraka kwa familia yake. Asante kwa yale uliyotenda kwenye familia hiyo. Hautakufa kwa jina la Yesu. Utasoma, utakuwa na akili, hautalia na kutesa wazazi wako. Utakuwa kama uyoga. Maisha yako yatamtukuza Mungu hapa duniani. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Pigia Yesu makofi.
Amen. Mungu akutunze. Weka kikapu cha sadaka, anataka kutoa sadaka yake. Wewe uliyetendewa jambo na Mungu, njoo umshuhudie Mungu, shetani aibike. Wengine wanaenda kujifungua wanafariki, lakini huyu ametoka salama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Weka tu hapa chini. Hawa watu naona hawako kinabii leo. Bwana akutetee. Piga Yesu makofi. Wewe uliyetendewa jambo na Mungu, njoo mshuhudie Mungu, shetani aibike. Njoo mshuhudie Mungu, sio nabii, njoo mshuhudie Mungu. Unaishi na nani? Mama mdogo. Unalia nini? Kwani unalia? Yote yanawezekana. Yote kwa Yesu. Yanawezekana. Alipo Yesu. Yanawezekana. Kweli yote yanawezekana. Yote kwa Yesu. Yanawezekana. Alipo Yesu. Yanawezekana. Kweli yote yanawezekana. Kwa Yesu. Yanawezekana. Alipo Yesu. Yanawezekana. Usilie.
Deeper, deeper.
Unasema silii, lakini mimi naona unalia.
Ndio.
Na usiku wa leo haujalala, umelia muda mrefu. Bado Mungu anaweza kufanya jambo kubwa katika maisha yako. Usiondoke hapo unapoishi.
Professor.
Usiondoke hapo unapoishi.
Oh yes.
Kuna muujiza wako. Bwana anaondoa msiba ulio moyoni mwako asubuhi ya leo.
Oh yes.
Utakuwa ni msichana mwenye furaha.
Go deeper,
Inua mkono wako juu, sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Baba, asante kwa ajili ya msichana huyu. Uchungu ondoka ndani yake, kila kazi ya adui na isambaratisha. Amen. Nenda ukasome Zaburi ya 23.
Go deeper, go deeper, zoom.
Ukasome nini?
Zaburi ya 23.
Simama dada. Simama dada.
Go deeper, zoom.
Huyo hapa nyuma. Si kwamba Mungu hataki kuleta mume, lakini ndani yako haujakubali.
Professor.
Uko tayari?
Deeper, deeper.
Ndiyo, niko tayari.
Mungu akupe mume, kwa sababu sasa hivi simuoni boyfriend yoyote, sioni hata mtu anachati na wewe.
Ndiyo.
Deeper, deeper.
Ni kweli.
Sioni hata mtu anachati na wewe. Mwanaume atakuja, lakini mpaka tumuondoe huyu mwanaume wa usiku.
Go deeper, go deeper, zoom, zoom.
Sogea hivi.
Prophesy.
Njoo.
Zoom, zoom.
Kubali ndani. Na mimi nilikuwa mbishi kama wewe, lakini ni wajibu kwa mtoto wa kike aende kwenye ndoa ili upate watoto.
Go deeper, zoom.
Amen. Sioni mtu, jimbo liko wazi. Atakaye kuja anatoka kwa Mungu.
Deeper, deeper.
Atakaye kuja anatoka wapi?
Kwa Mungu.
Sio kwa shetani.
Professor.
Lakini wewe kubali ndani.
Oh yes.
Kama ndani yako bado unapishana, utafika miaka 55 sitamuona mume. Usiwaze kuhusu matunzo ya mtoto, Mungu ni mwaminifu. Shika kitovu chako. Baba, nakushukuru kwa muujiza wa kuondoa kila nguvu inayozuia maisha ya huyu msichana. Natamka uzima kuanzia utosi mpaka unyayo. Pepo uliye ndani, uliyeweka makao, unasema huyu ni mke wangu, hauna nafasi. Ondoka katika jina la Yesu. Nenda. Baada ya siku 36 utakutana na mwenzi wa maisha yako.
Go deeper.
Siku 36.
Go deeper, go deeper, zoom, zoom. Prophesy.
Yes.
Nichoka kuomba, simama, simama wewe ndio. Usiache kumwombea. Unasema nimechoka, mimi siwezi tena Mungu.
Deeper, deeper.
Sio ni dalili ya yeye kuwa. Nasema usiache kumwombea, Mungu atambariki. Gari inayofuata ni ya kwako. Usiache kumwombea na usiseme kitu chochote kwa ndugu yake.
Oh yes.
Usimpigie simu ndugu yake, ni muongo, ni mnafiki, ana Mungu.
Prophesy. Oh yes.
Mama yako hatakufa.
Godipa zoom zoom.
Zoom, zoom.
Prophesy.
Deeper, deeper.
Simama,
Godipa.
simama. Kuna mgonjwa we, simama. Usiache kumwombea huyo mtu, njoo. Nani mgonjwa? Ni nani mgonjwa?
Godipa.
Usikaa hapo. Ni nani anaumwa moyo?
Mama mkwe.
Achilia nguvu. Bwana atakutumia, ataona miujiza inayotembea na wewe. Usimwache, pokea neema.
Oh yes.
Ni nani anaumwa moyo?
Arabos.
Mama mkwe.
Adui anataka afe uende, na wewe unasema sina hela. Shika moyo wako, uponyaji unatendeka kule aliko sasa hivi.
Godipa, godipa zoom zoom.
Baba, naachilia neema yako, uzima kwa huyo mama, hatakufa kabla ya wakati, katika jina la Yesu.
Zoom, zoom.
Watakupigia simu ya kwamba anaishi.
Amina.
Oh yes.
Endelea kumwombea,
Oh yes.
usimwache. Wewe ambaye unasikia maumivu sehemu yoyote, kimbia hapa mbele, uko uweza wa Mungu, utapokea uponyaji. Wewe ambaye unaumwa, njoo. Maumivu yoyote, damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya msalaba inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena Mwabudu Bwana, wewe mwambie Mungu, mimi nataka kuwa jibu, nisaidie niwe jibu, niongoze namna ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu, zama. Tunapomwabudu Bwana, anataka kukusema na wewe, anataka ageuze, anataka abadilishe hali ulio nayo, kwa sababu ana nguvu. Jina la Yesu lina uweza, jina la Yesu linatosha, jina la Yesu lina majibu ya maswali yote unayojiuliza. Si wakati wa kutegemea mwanadamu. Zama kabisa, mwambie kabisa na kuabudu kwa moyo wangu wote, niko hapa. Mwambie kabisa, Bwana, siwezi bila wewe, siwezi kuwa jibu. Kazi inanisonga, umaskini umenisonga, nataka kuwa jibu, nataka kuwa faida kwenye ufalme wako, nataka kuwa faida kwenye familia yangu. Nataka tumwabudu Bwana. Tunapomwabudu Bwana zama, tunapomwabudu Bwana omba, tunapomwabudu Bwana ukijisikia kulala lala, ukijisikia kupiga magoti, nataka tunyenyekee kwa Mungu. Kuwa jibu. Nimemwona Yesu akinisaidia, nimemwona Yesu akinipa neema, nimemwona Yesu akiniheshimisha, akiniketisha na wakuu katika hali ya usichana.